Habari zenu?
Salama.
Salama. Na imani mko poa nyote.
Salama kabisa.
Nikizani kila mmoja anakumbuka kisomo ambacho tulisoma wiki iliyokwisha.
Ndio.
Leo tunaenda kufanya text. Nikizani kila mmoja anakumbuka kisomo tulichokisoma, okay?
Ndio.
Kwa pamoja. Leo tumeweza kumkaribisha manager wa Hot Vibe kuja kuangalia test ili kama tunaweza tukafanya nao project kutokana na kampuni yao ya Hot Vibe. Sasa leo nitaomba tuweze kuonyesha text ya kisomo ambacho tulichosoma wiki iliyopita. So nitaomba Hasani uje hapa mbele, uwe kama mwenye unaanguka hapa mbele. Kama tunavyoona Hasani hapa anataka aanguke, ila hatujui sisi anaanguka kwa maradhi, ima kifo, roho, mshtuko wa nafsi au anapoteza kumbukumbu. Hasani anguka chini. Ya, kama kisi mnavyoona hapa. Masupa tumesoma nini?
Eh?
Tumesoma nini? Machupa njoo mbele. Ili kuweza kuonyesha kampuni ya Hot Vibe. Tulisema mtu anapofikia anaanguka hivi hatujui tatizo ni nini. Unafanya cha kwanza tulisoma nini katika kisomo?
Eh. Cha kwanza kisomo gisi tumesoma jana, tukiona mtu amezidiwa hivi ameanguka hivi chini.
Naam. Ghafla tunafanya aje?
Cha kwanza unakuja, cha kwanza unamsikiliza kwanza.
Sasa unasikia aje hapo?
Hapa kama gisi mi tuko naye hivi, nasikia kama hivi apumue.
Hapumui. Na etape ya kufuata tumesema ni aje? Kama hapumui tunaenda.
Ya pili tunaenda tunafanya kwa hivi.
Mko mnaona guys?
Kwa hivi tunapompe
Unapompe, unapompe.
hivi.
Na meza unaona unapompe.
Sawa.
Na ikifikia hiyo imekataa pia bado hajaamka. Tunaanza etape namba gani?
Namba tatu.
Namba 3. Très bien. Na ni ipi?
Namba tatu cha kwanza tukiona hii namba mbili nakataa, tunafanya namba tatu.
Onyesha kisi nimekufunza jana.
Sawa. Tukiona hivi tunamuongezea pumzi kwa hivi.
Yesu.
Sasa wewe ulale.
Ndio kuongeza pumzi namna gani?
Yo, mafunzo lala usumbuka na nini? Lala.
Ona lala.
Mafunzo namna gani hayo? Hayo ni mafunzo.
Sasa
Mafunzo.
Busha kwa busha.
sasa unamuonyesha nini mwanafunzi mwenzako hapa?
Mafunzo. Una kuna kicho kinywa chako ni kinywa changu.
Sikia sasa. Ona, wewe dada.
Unanipatia yani yo unanipatia pumzi ili iweje? Mwecho kinywa chako.
Sasa wewe ushakufa wewe dada.
Kufa mimi nishakufa. Mimi nishapona wana.
Ushapona?
Hapa tuna subiri, hapa tuna kama umekufa tuonyeshe.
Shamsudin.
Ah, kufa kivipi? Mimi ni mzima wana. Kama nikupona nishapona. Ona hichi kinywa chote mimi nitakuja kabisa kwenye mdomo wangu. Hiki kinywa chote, ona hichi kinywa chote, hichi kinywa kweli.
Mwanafunzi mwenzako unamuonyesha. Sasa mwanafunzi mwenzako unamuonyesha nini?
Hichi kinywa.
Kaka, tuna act kama umekufa yani.
Kufa? Ah, kufa kivipi? Mimi mzima. Mimi siwezi kufanya hichi kinywa chote, mimi siwezi.
Uko mzima. Sawa.
Mbona watu wako hawaeleweki?
Unajua hawa hichi kisomo ni hawa yani kama hawajakizoea, ni mafunzo kutoka China na vijana kama wanakuwa ni mgeni yani kuonesha mfano yani utatusamehe.
Okay, kaa basi wewe hapo mfano.
Tena ni ukweli Shamsu. Lala hapa tumuonyeshe.
Mimi kukaa hapa mimi sio tatizo.
Sio tatizo.
Naweza kwa sababu mimi ni mwalimu, ni aje sasa?
Lala sasa. Tumuonyeshe.
Nilale afu
Akuongezee pumzi.
Lala.
wewe niache kwanza umuulize pumzika.
Si wewe.
Wewe ama mdomo wako magisi huko kwanza. Wewe mimi ni mwalimu.
Sasa
Wewe toka hapo, mi ona. Muongeze pumziko.
sasa suje tu hapa.
Hii bora kazana au njoo zako.
Sasa tunamuonesha hapa bosi.
Ni mwanafunzi. Muonyeshe leo bora wanakazania mimi nije tu hivi. Au njoo zako wewe. Ona manager wote vibe samahani kutokana na kisomo kisi naona tatuia razi kabisa mimi siwezi.
Nisikilize.
Naona kimenishinda kwa sababu kutokana na uwezo wa wanafunzi wetu wanakuwa ni mchache, samahani sana.
Sasa kazana njoo kwenda.
Awe ni watu wamekazana. Hii ni kumekazana.
Bosi. Unaona aje tuoneshe wanafunzi gisi wana nani wanaongezea mtu pumzi.
Mimi na wewe.
Ni mara moja tu.
Mimi. Wewe vipi wewe? Mimi.